Leo hii dunia inastajabu, mambo makubwa yanakuja duniani, mambo mapya yanaichanganya dunia. Watu wake wanashindwa wachukue maamuzi gani, waelekee wapi. Leo hii dunia inastajabu kushuhudia sarafu za kimtandao. Leo hii mtu unaweza ukaweka fedha zako kupitia simu yako na ukasafiri nayo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Mfano mzuri, kijana kutoka Afrika ana uwezo wa kwenda nchi yoyote za magharibi na sehemu nyingine yoyote duniani akatumia sarafu za kidigitali. Leo hii dunia inashuhudia mapinduzi ya nne ya kiviwanda na biashara yameanza kutokea duniani. Watu wataenda kuweka store nyumbani na kufanya biashara kupitia simu. Leo hii malipo yote yatapokelewa kupitia sarafu za kimtandao. Lakini leo hii tunavyozungumza, kuna watu duniani wameshaanza kunufaika na sarafu ya kimtandao Pi Network. Wamenunua magari, wamenunua vitu mbalimbali. Leo hii tumeshuhudia hadi kwenye hoteli kubwa kubwa watu wanafanya malipo kwa Pi na wanafanya mazungumzo ya kuendesha mifumo mbalimbali. Leo hii ukienda katika makazi ya watu utakuta wamebandika chapa za cryptocurrency na elimu kwa ujumla. Leo hii magazeti na vyombo vya habari vinatangaza sarafu ya kimtandao Pi Network. Imekuwa ikitangazwa Malaysia, Indonesia, Tanzania na maeneo mengine yote duniani, nchi 150. Leo hii tunavyoongea, dunia inashuhudia madini mapya, madini mapya yenye uwezo na thamani kubwa ambayo yamekuwa tishio kubwa kwa dunia na serikali zote duniani. Lakini pia leo hii dunia inafanya event kupitia kiganja. Leo mawasiliano, information zote zimerudi kwenye mtandao. Vikao vyote vinafanyika mtandao. Angalia huu mkutano ulikuwa umeandaliwa lakini umefanyika online na ilikuwa ni Mei 5, alafu nafikiri ulianza kitu kama saa 9. Lakini leo hii tunavyozungumza mimi na wewe, kuna watu ukienda katika maduka, sokoni, wananunua bidhaa zao na sarafu hizi za cryptocurrency zinafanya vizuri sana katika masoko mbalimbali. Lakini leo hii dunia imeshuhudia sarafu mpya inayoitwa Pi Network na inafanya vizuri sana kuliko sarafu zingine zote, ikiambatana na community kubwa sana duniani. Leo hii Bitcoin pia ina thamani kubwa na watu wameichukua kama asset kuweza kufanya zao biashara. Lakini Pi Network ni kwa ajili ya malipo ya bidhaa na huduma duniani. Leo hii tunavyoongea mimi na wewe, tazama mbele yako. Leo hii watu wananunua magari aina ya Pajero na wanapata kabisa kwa kulipa kwa Pi. Leo hii tunavyozungumza mimi na wewe, watu wamenunua pikipiki kwa Pi. Leo hii tunavyoongea, watu wanafanya uchimbaji wa bure kabisa. Ukiwa na smartphone yako unanunua bando, alafu unaingia katika Play Store, utadownload Pi Network na utafanya usajili kwa kuweka namba ya simu, password, kutengeneza username na kuweka referral code ambayo itakusaidia kukuongezea spidi ya kuchimba ili ukusanye kwa wingi. Lakini leo hii tunavyoongea mimi na wewe, watu tayari wameshanunua vitu vingi tu vyenye thamani kupitia Pi Network. Na niwaambie tu jambo moja, huko tunakoenda Pi Network inaenda kufanya mambo makubwa sana duniani. Ndugu zangu wote, karibuni sana, tuendelee kujifunza. Kama unavyoona, hii ni Team Pi, Pi Network Indonesia, Pi Network Global kwa ujumla. Leo hii tunavyoongea, Pi Network imeshatimiza zaidi ya transaction milioni 1 na bado haijaingia kufanya kazi duniani. Asanteni sana wote mnaonifuatilia, lakini karibuni sana tuendelee kuenjoy. Asante sana, Mungu awabariki.